Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni kwamba ni kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov katika kipindi cha TV cha dakika 60 siku ya Jumatano, akisema kwamba hakuna mshindi wa vita vya nyuklia. Moscow inahakika kwamba mzozo wa nyuklia hauwezi kushinda na haupaswi kuzinduliwa kwa hali yoyote. Hiyo haimaanishi kwamba mtu yeyote anaweza kujaribu uvumilivu wa Urusi, waziri huyo alionya na kuongeza kuwa nchi yake haitasita kutetea masilahi yake kwa njia zote zinazopatikana. Urusi haijawahi kuanzisha mjadala kuhusu kama silaha za nyuklia zinaweza kutumika, waziri huyo alisema. Moscow inataka mataifa yenye nguvu za nyuklia kukiri tena rasmi hakuwezi kuwa na washindi katika vita vya nyuklia na haipaswi kamwe kuanzishwa, jambo ambalo rais wa Marekani Donald Reagan na kiongozi wa Sovieti Mikhail Gorbachev walifanya katika miaka ya 1980 kulingana na Sergei Lavrov. Urusi ilitoa kwanza mpango sawia wakati wa mazungumzo kati ya Rais Vladimir Putin na Rais wa Marekani Joe Biden na kisha kuwasilisha kwa wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka 2021. Vyombo vya habari vinadai kwamba kauli zote ambazo zilizingatia matukio mbalimbali ya vita vya nyuklia iwezekanavyo zilitoka tu kutoka miji mikuu ya Magharibi, waziri huyo alisema. Alirejelea hasa taarifa za hivi karibuni za msemaji wa kamandi ya kimkakati ya Marekani Stratcom Admiral Thomas Buchanan mwezi uliopita, ambapo alisema Washington iko tayari kuzindua mashambulizi ya nyuklia, lakini itafanya hivyo kwa masharti ambayo yanakubalika zaidi kwa Marekani. Hata hivyo, kauli ya kiongozi huyo ni kutokana na kauli ambazo ziliwahi kutolewa na viongozi wa Urusi kwamba Urusi itakuwa tayari kutumia makombora yake ya nyuklia ikiwa mataifa magharibi yataendelea kurusha makombora ndani kabisa mwa Urusi. Kulingana na Lavrov, Urusi iliomba Marekani ifafanue taarifa hizo, lakini haikupokea majibu yoyote ya kuridhisha. Moscow haina nia ya kuongeza joto juu ya suala la matumizi ya silaha za nyuklia au matokeo yake, na ingefurahi kufanya chochote kuokoa watu wa magharibi shida ya kujenga miundombinu ya nyuklia zaidi. Utumiaji wa Urusi wa mfumo wake wa kombora la hali ya juu lisilokuwa la nyuklia la Oreshnik dhidi ya lengo huko nchini Ukraine ulisababisha kuongezeka mara 4 kwa idadi ya Wamarekani wanaotafuta mifumo ya kutumia nyuklia. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya makazi ya kuishi huko Texas alidai katika mwezi wa Desemba kwamba kombora lililotumwa huko nchini Ukraine lilikuwa na vichwa vya kawaida vya kivita. Tunashikilia kwa dhati msimamo kwamba hakuwezi kuwa na washindi katika vita vya nyuklia. Waziri huyo bado aliwaonya wapinzani wa Urusi dhidi ya kuichokoza Moscow kuchukua hatua kali kulinda maslahi yake. Ningemshukuru mtu yeyote dhidi ya kujaribu uvumilivu wetu, azimio letu la kutetea maslahi yetu halali ya kitaifa kwa njia zote zinazopatikana, Lavrov aliongeza. Wale walio na masikio ya kusikia na wasikie, na walio na akili za kuelewa waelewe. Akizungumza katika mkutano wa maafisa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi wiki iliyopita, Putin alisema kwamba uungaji mkono wa kijeshi wa nchi za magharibi kwa Ukraine ulikuwa unaisukuma Urusi kufikia hatua ambayo haiwezi kuzuiwa kulipiza kisasi. Rais alishutumu Washington kwa kujaribu kuidhoofisha nchi yao na kusababisha kushindwa kwa mkakati kwa Moscow kwa kusukuma Ukraine iliyojaa pesa na silaha zilizotoka katika mataifa ya magharibi. Hata hivyo, kauli ya Lavrov mwishowe alikuja kueleza kwamba kusema kwamba vita vya matumizi ya nyuklia haviwezi vikampata mshindi, si kwamba Urusi haitoweza kutumia nyuklia, lakini itaweza kutumia silaha hizo ikiwa kutakuwa na chokochoko nyingi ambazo zitakuwa zikitoka upande wa pili.